Ninatamani uelewe pia kwamba kuna aina fulani ya neema, special grace, supernatural possibilities, supernatural. Kuna aina fulani ya utendaji kazi wa kimungu unaoachiliwa katika majira fulani ya mwaka, katika majira fulani ya maisha yako. Natamani ujue hivyo. Kuna supernatural possibilities, grace and other possibilities ambazo kuna wakati zinaachiliwa kwenye lango fulani la muda. Sasa likikukuta hujielewi. Ndio ile mbegu anasema wajanja wanadaka. Si hujui kulinda malango ya muda, si upo tu. Nataka ujue hili jambo. Bwana apewe sifa sana. Na ndicho kilichowakuta baba zetu. Sikia, Biblia inasema hivi, kila kilichotokea kwa Waisraeli kilikuwa ni fundisho kwetu sisi tunaoishi leo. Walipangiwa waishi miaka 400. Lakini kwa sababu ya utoto, ujinga, kutokujua muda, waliishi miaka mingapi? 430. Waliongezewa miaka 30. Lakini Mungu agano aliloagana na baba yao Ibrahim alisema watakaa utumwani miaka 400. Ile 30 ilitoka wapi? Hawakujua kukaa vizuri kwenye lango la muda. Hivyo wakajikuta. Na ndivyo hata leo kuna baraka fulani ulikuwa uipate mwaka juzi, miaka 5 iliyopita, mwaka jana, lakini kwa sababu ya kutokukaa vizuri kwenye lango la muda, unakuta ile cycle ikipita unakutana nayo tena miaka 30. Sijui utakuwa na miaka mingapi kipindi hicho. Imagine saa hii kulikuwa kuna kitu ukipate mwaka huu, maana kitu imeachiliwa majira mapya, alafu unakaa kwa sababu umekaa hovyo. Imagine sako hiyo, huo mzunguko unakurudia tena baada ya miaka 25, utakuwa na miaka mingapi? Ndivyo tunavyoishi. Mzunguko unakurudia tena baada, wenzetu mzunguko uliwarudia baada ya miaka 30. Sasa sijui wewe na mimi unarudiwa baada ya muda gani? Bwana apewe sifa sana. Daniel, katika Daniel 9 mstari wa 2, Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu alifahamu hesabu ya miaka, muda ambao neno la Bwana lilimjia Yeremia juu ya kutimiza ukiwa wa Israeli, na ndipo Daniel akaingia kwenye maombi. Ina maana Daniel asingefahamu muda, oh, Jerusalemu ilikuwa kwenye shida, ilikuwa ni miaka 70. Lakini jamaa hili kwa kusoma vitabu likagundua ala, ule muda umefika. Manake alisoma vitabu, maarifa, na baadaye tutaona mambo haya. Alipata the understanding baada ya kuchambua vitabu, likapiga calculation baada ya kupata knowledge, the understanding, lilivyopiga mahesabu likagundua da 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 da, ni 2023 ule muda ambao kipigo kinakuja. Alichokifanya ni nini? Haraka akateka action. Sasa nikuulize leo Wakristo kina Daniel tuko wangapi ambao tunaweza tukaokoa nchi, tunaweza tukaokoa kanisa, tunaweza tukaokoa kizazi kwa sababu ya kujua majira? Kama unanielewa sema amina. Muda kama sababu ya kufanikiwa kwa mfalme na kuhani ambaye ni mimi na wewe. Nataka tuangalie story moja ya Biblia ambayo mimi naipenda sana. Iko kwenye Yohana 5, wote tunaijua vizuri sana. Yohana 5:1 mpaka 8. Ni habari ya wale wagonjwa waliokuwa wanakaa kwenye kile kisima. Alafu utaenda kusoma habari ile. Anasema huko Yerusalemu kulikuwa na birika, na wagonjwa walikuwa wakikaa karibu na hilo birika wakisubiri muda fulani. Sio kila saa. Sikia kwa makini, sio muda wote. Kulikuwa kuna muda fulani ambao jamaa lilikuwa linashuka, malaika alikuwa anashuka ndani ya ile birika, alafu anayatibua yale maji. Akishayatibua yale maji, mgonjwa wa kwanza atakayeruka kwenye birika anatoka safi, amepona.
Bwana apewe sifa sana. Inawezekana kuna majira Mungu anayaachilia ambao ukiweza kuwa faster ukakaa vizuri na Mungu kipindi hicho, unakuwa wale wanaotoka safi nje ya birika. Lakini Yesu anafika pale, anamkuta mtu aliyekaa kiwete pale miaka 38. Anamuuliza, wewe vipi? Mbona watu walishakuwa wanapona hapa wewe? Anasema, Bwana wangu, kila nikitaka kutumbukia kuna mtu ananiwahi. Kwa ndo maana miaka yote mimi niko hapa. Kwa huruma za Bwana Yesu akamponya yule jamaa. Lakini angalia, Biblia inasema at a certain time that angel went down to the pool. At a certain time. Kwa inawezekana kuna wakati ile malaika alikuwa likishuka, jamaa alikuwa amesinzia. Anashtuka, anakuta hey, fulani ametoka bwana, fulani ametoka. Nini? Malaika alishapita. Ala, nililala tu na ndio akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wakati anaagiza chai na maandazi, mara jamaa limeshuka. By the time anaweka kikombe kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu inawezekana uko bize navyo unavifanya, halafu kumbe ni time ya kupenya. Halafu lijamaa limoja lenye nguvu linapita pale pale, linanyanyuka. Bwana apewe sifa sana. Issue ni nini? Sio kukaa muda mrefu pale. Issue, je, unajua yale majira na kuact sasa? Maanake ni muda. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Majira. Malaika alikuwa hashuki muda wote. Jamaa Yesu anamkuta pale, anasema alikuwa na miaka 38, lakini sasa hatujui pale pembeni ya birika alikuwa amekaa muda gani. Inawezekana mtu huyo tunaweza tukawa tunamtaja malaika yule, lakini inawezekana ujichunguze kwenye life yako. Inawezekana ni mimi na wewe, kwamba wewe siku zote tu uko kwenye maombi sawa, unampenda Yesu sawa, unamtumikia Mungu sawa sawa, lakini hujui kutunza lango la muda. Kwa kila wakati wa baraka ukifika huko unashangaa kwenye vipindi ambavyo havikuhusu. Mara li giant limoja linalojua kujua muda linapitia hapo chap, unasubiri cycle nyingine. Kama unanielewa sema amina. Kama limeandikwa ujue lipo na tunaliishi. Haleluya. Ufalme wa Mungu ndugu yangu unatekwa na wenye nguvu. Ndio Biblia inasema hivyo. Nao watakuovertake wale wenye nguvu. Kama huelewi jinsi ya kutumia majira na nyakati, lango la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa kuingia birikani ulimruhusu mtu mmoja tu. Kumbuka, huuzulu. Nataka ili neno usicheze nalo sana. Anasema katika majira yake kuna anaowaondoa na kuna anaowaingiza. Hilo Mkristo usicheze nalo. Anasema ndani ya yale majira he removes and he raises. Sasa sijui katika majira ya sasa umerimuviwa ama umeinuliwa. Kama unanielewa sema amina. He raises the kings and he removes the kings. Wakati gani? Wakati wa majira. Uzembe. Na uzembe huo wa Kikristo ni kwenye mambo mengi tu. Kwenye mambo mengi tu. Tunacheza na muda. Haleluya. Sasa nataka leo nikuambie ili tuwe na akili, tuache kucheza na majira ya Bwana. Sasa Mungu hatanii. Vashti alileta kiburi na majivuno, alipigwa chini, Esther akaingia. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo ili usikae umebweteka, nataka nikuambie leo muda umebebaga nini, ili tujue jinsi ya kumuuliza Mungu kama Daudi. Hivi Daudi kweli mpaka aweke maombi kama yale, Baba tufundishe namna ya kuhesabu, kujua muda. Ina maana Daudi alijua kabisa muda umebeba vitu vya thamani. Haleluya. Muda umebeba vitu vikubwa vitatu kwa mwanadamu. Muda, majira Na nyakati za Mungu zimebeba vitu vitatu kwa mwanadamu awaye yote. Ni kazi kwangu na wewe. Nilishasema upendo wa Mungu, sijui wema wake, kila ametupa, lakini Mungu ni Mungu wa principles. Sasa sisi tunavyocheza, nilishawahi kutoa mfano huo nikasema hivi, unaye coach huyu anayesimamia mipira kufundisha wachezaji jinsi ya kucheza, ameshafundisha timu yake vizuri na sana jinsi ya kucheza mpira. Alafu timu inaingia uwanjani, coach haingii, anakuwa amebaki nje tu, unawaona wana sweat, wanaangalia, jasho linawatoka. Anatamani timu yake icheze vizuri vile ambavyo amewafundisha. Sasa timu inaingia uwanjani, anaitisha maji ya kunywa katikati ya mechi. Mwingine anatembea kufata mpira. Bwana asifiwe sana. Mwingine katikati ya mechi anamsalimia mtu, amemwona rafiki anayeshangilia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine yuko busy, hii timu ikifungwa tunaenda kumlalamikia coach. Alishatufundisha jinsi ya kucheza. Yesu alishakuja hapa, yule ndio komando wetu, alishatufundisha namna ya kucheza uwanjani, ametuachia game, anataka tucheze akiwa anatutizama. Sasa tuko hapa, saa nyingine tunamlilia na machozi. Anashangaa wanalia nini hawa? Hawajui muda, wananiomba nini? Nilishamaliza kazi. Wanatemea kutumia akili kupiga mambo. Wanashangaa nini? Huko mlimani umefunga, unaomba tu, unaomba nini? There are things ambavyo unatakiwa saa nyingine utumie common sense kuteka. Kama unanielewa sema amina. Action ndio nitafundisha hivi vitu baadhi hapa. Kama unanielewa sema amen. Coach anatushangaa. Hawa watu wangu niliwatrain vizuri, mbona hawachezi? Mbona wananiuliza maswali katikati ya mechi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe katikati ya mpira, badala ya kukimbiza mpira ukafunge goli, unamtafuta kochi. Unataka msaada nini? Game liko uwanjani, piga, cheza, sikia. Yule angurumaye anazunguka usiku na mchana akitafuta wa kushitaki halali. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo ni lazima tujue jinsi ya kucheza, manake alishakuja ametuachia cheki, shamaliza, lakini yupo anaendelea kutuguide. Lakini kuna mambo lazima tuyacheze kwa akili, manake Mungu amempa mwanadamu utashi. Haleluya. Jambo la kwanza, muda umebeba nini? Muda umebeba mambo makubwa matatu, wana wa Mungu. Jambo la kwanza, muda umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yangu na yako. Muda umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yangu na yako. Majira na nyakati yamebeba udhihirisho wa kusudi la Mungu katika kipindi kile. Ukicheza cheza unazuia kusudi la Mungu kudhihirika. Alafu unarudi unaanza kumlalamikia Mungu. Majira imebeba udhihirisho wa kusudi. Jambo la pili, nitadadavua tu vizuri. Majira imebeba ushindi au angamizo. Majira yamebeba majibu au hasara. Jambo la tatu, majira ya mtu, majira ya Mungu yamebeba thamani ya mambo yako Mungu aliyokukirimia. Thamani, value. Tuanze na hili la kusudi. Kusudi. Sikia. Muda umebeba kusudi. Na ukicheza kusudi unapishana nalo. Nataka tumchukulie Esther. Nataka ufungue na mimi Biblia yako. Esther 4:14. Nataka ufungue na mimi Biblia. Tusome Esther 4:14. Ndio utaelewa kwamba Tukiongea muda, ujue kabisa muda umebeba kusudi. Biblia inasema hivi, ukianzia pale mstari wa 13, nani amefika pale? Esther, nataka 4, nataka tuanzie pale mstari wa 12. Angalia kuanzia mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema. Sasa angalia jibu ambalo Mordekai anampa Esther. Wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Sasa nataka uone hapo ujue kusudi limefichwa ndani ya majira fulani. Anasema hivi, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Mjomba anamwambia binti yake. Manake Esther aliposikia habari ya Haman kutaka kuangamiza taifa la Wayahudi na mjomba wake Mordekai yuko nje amevaa gunia anaomboleza, Esther akauliza, kamuulizeni ni nini? Wajakazi walipotoka nje wakamuuliza mjomba, mjomba akawaambia, mwambie Haman ameazimia na ameamua kuweka kwenye hazina ya mfalme Ahasuero fedha 10,000 za wakati huo walikuwa wanaziita. Kuna mahali kwenye Biblia wamezitamka hiyo aina ya fedha ambayo Mordekai alikuwa Haman alitaka kuiweka. Akasema alishaweka ahadi ya fedha hiyo kwamba ninaweka hii fedha kwenye hazina ya mfalme na nipate kibali cha kuangamiza taifa lote la Wayahudi. Sasa mjomba huyu Mordekai akaja kwenye gate la mfalme akiwa amevaa gunia anaomboleza. Akampelekea taarifa Esther, akamwambia ingia kwa mumeo, nenda mfuate mfalme mumeo, mwambie huu ubaya, uovu ambao Haman anataka kutufanyia, tuokoe. Esther akaanza kuleta mapozi, manake hajui alichofuata, alifikiri kaolewa tu. Mpaka hapo Esther alikuwa hajajua kusudi lake aliloitiwa ndani ya ile ndoa. Kwa hiyo alijua tu ni mrembo, ni binti ameolewa, anakula bata ndani ya palace. Mimi sijui unakula bata kwenye kazi uliopo, ukifikiri uko pale tu kwa sababu umeajiriwa. Mimi sijui kwenye ukoo uliopo upo tu kwa sababu unaitwa mwalimu, kwa hiyo unakula bata ukifikiri umeolewaga tu humo. Mimi sijui. Mimi sijui uko kwenye uongozi gani kwenye taifa na umeketi tu pale kwenye kile kiti ukifikiri umeketi pale kwa sababu una akili sana ama kwa sababu, sikia, kila mahali Mungu anapomketisha mtu wake maalumu ana kusudi naye pale. Kwa hiyo hata kama ni kiti ofisini au wapi, muulize Mungu, Mungu, kwa nini nimeketi mahali hapa? Kusudi lako ni nini katika mimi kuketi mahali hapa? Sikia, Esther hajitambui. Anamwambia, unajua mtu akiingia kwa mume wangu kama sio muda wake anauawa na asiponyooshewa fimbo ya dhahabu. Sasa mimi naogopa, siwezi kuingia, mume hajaniita. Mordekai akamtumia akamwambia, listen madam, sikiliza kwa makini. Sio muda wa majibizano huu. It is time. Ni muda wa kusudi kutimia. Na usipo act, usifikiri wengine usifikiri Wayahudi watakufa. Sikia, Mungu atajiinulia mtu. Kwa usipofanya kitu kwa wajibu wako, usifikiri kazi ya Mungu haitaenda. Sikia, utamalizwa wewe, utaangamia wewe. Ndio Esther anamwambia, Mordekai anamwambia, sikiliza mwanangu, sikia, usifanye ukifikiri kwamba utapona. Sikia, utaangamizwa wewe, lakini Mungu atainua mtu. Mimi nawapenda sana watu wanaosusia hata kazi za Bwana. Mimi nawapenda sana kwa sababu wanafikiri anaposusa kazi haiendi. Unaposusa ndugu yangu, msome Esther kitu alichoambiwa. Ukisusa, Mungu alisema hata Mawe yatanishangilia mkinyamaza. Manake nini? Usifikiri mahali popote ulipo you are irreplaceable. Ukiacha kufanya, kaa pembeni. Dili lako na Mungu wako unalo, atanyanyua kamanda mwingine, atatimiza. Kwa sababu Ayubu alisema katika Ayubu 42 mstari wa 2 akasema, mimi najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Kwa hiyo usikae mahali ukasusa ukifikiri, sikia, kusudi la Mungu ni unstoppable. Lazima litimie. Sasa wewe ambaye ulipangwa pale, alafu ukaanza kuleta za kuleta, utasogezwa vizuri sana. Alafu baba atajua jinsi ya kudili na wewe, lakini naomba nikuhakikishie, kamanda mwingine atanyanyuliwa, atatimiza kusudi. Ndicho Mordekai anachomwambia Esther. Angalia mstari wa 14, anamwambia hivi, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini, nataka usikilize vizuri pale, walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Esther alipopata jibu hilo la mjomba wake, ndipo akili ikamrudia. Sasa hivi kumbe yamekuwa haya. Sasa naomba fungeni siku 3 kavu na nini, mimi najitosa. Akatake action. Na ndipo Esther alivyoweza kutetea mbegu ya Wayahudi. Narudia tena, sijui umeketishwa hapo kwa kusudi gani? Kwenye kazi uliopo, shirika ulilopo, kwenye nchi, uongozi, mahali popote ulipo. Sijui uliwahi kumuuliza Mungu kwa nini umeketi pale. Sijui kama uliwahi kumuuliza Mungu kwa nini unafanya unachokifanya. Lakini sikia, katika hilo ambalo Mungu amekupangia nalo, usipofanya wapo wengine watafanya, lakini fimbo ya baba haitakuacha salama. Ndicho Mordekai anachosema. Esther aliact. Muda, ndugu zanguni, umebeba kusudi. Ndio maana anamwambia katika majira haya Esther, act mama, maanake hii ndio saa, usipofanya ananyanyuliwa mwingine. Changamka. Esther aka-act katikati ya majira na kusudi la Mungu la kulinda mbegu ya Wayahudi lilitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu. Tumeona pale katika Danieli 2:9-2, tuliona Danieli 9:2 anasema kwa kuvisoma vitabu. Sikia, kumbe katika ule muda wa miaka 70 ulikuwa umebeba kusudi la Mungu la kuachilia adhabu. Yes, miaka 70, muda, majira yalikuwa yamebeba kusudi. Kwa usicheze na muda. Ukisikia tunaongelea majira mapya, jua kabisa kuna kusudi la Mungu la kwako la kudhihirika ndani ya haya majira. Pambana, muulize Mungu, Mungu, katika haya majira kusudi langu mimi ni lipi? Ni kitu gani? Usipofanya atanyanyuka mwingine, alafu tunakuacha wewe na baba yako. Kama unanielewa sema amen. Muda namba 2 umebeba ushindi wa mwanadamu au angamizo la mwanadamu. Muda, narudia tena, umebeba kusudi la mwanadamu au angamizo au hasara kwa mwanadamu. Lazima tuwe makini na haya mambo, ni ya kimbingu. Hii ni system. Ni system. Nimesema kama ilivyo majira ya hali ya hewa, ni majira yanakuja, yanakwenda, yanazunguka. Ndivyo hivyo majira yetu na utendaji kazi wetu katika kingdom, ufalme unavyotakiwa kwenda. Nataka usome na mimi Matendo ya Mitume 12 Utajua muda umebeba ushindi au angamizo. Sasa ni wewe jinsi utakavyokaa katika huo muda. Either utachomoka katika huo muda ukiwa ni mshindi, au utachomoka katika huo muda ukiwa umeangamizwa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale yale, majira yale yale. Ina maana ya majira yalikuwa yanajirudia, si ndio watumishi wa Mungu? Ina maana majira haya yalikuwa yanafanya nini? Yanajirudia. Anasema hivi, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kanisa likiwa linashangaa shangaa. Nasikia kuna majira haya yanayokuja na ushindi ama angamizo. Bahati mbaya kuna watu, niliwahi kufundisha mahali nikasema hata kipindi hiki ukiangalia, anasema baadhi ya watu wa kanisa, baadhi, sio wote. Na ndio maana kuwa makini sana na watoto kwenye familia ambao wanapigwa. Niliwahi kufundisha mahali, inakuta kwenye familia kuna mtoto mmoja hayuko sawa, alafu wote mnambeza, mnamsusa, mnamwacha. Inawezekana hilo hilo lilevi, mtoto huyo mlevi, mvuta bangi, huyo huyo ambaye amekuwa na tabia za ajabu, inakuta ndio huyo huyo ambaye amebeba kusudi kubwa la Mungu. Kwa sababu shetani anaponyoosha, Herode anaponyoosha, hagusi wote, anagusa baadhi. Na nataka kuangalia kipindi kile, angalia, hakwenda kwa watu wadogo, alikwenda kwa Yakobo. Alivyomaliza akaenda kwa Petro. Ina maana yeye anaponyoosha hagusi vinyonge. Hagusi vinyonge. Kwa kuweni makini, tuwe makini sana. Tuwe makini sana hata kwenye familia, tuwaombee watoto wetu, tuwaombee wale wenye shida. Tuombe. Ukiona mtu mwenye shida, ukiona mtu, acha kubeza, omba, kwa sababu shetani daima ananyoosha mikono kwa vitu vilivyobeba thamani. Kina Yakobo, kina Petro, hakugusa wote. Kwa majira yalipokuja ananyosha mikono, kanisa likiwa linashangaa, angamizo likatokea. Nini kimetokea? Ndugu yake Yohana anaitwa Yakobo akakatwa akauawa. Wakiwa wanashangaa, jamaa likanyoosha tena likamkamata Petro. Angalia hapa, nasema hivi, tukikaa kwenye akili na action ya maana kwenye muda, inakuwa ni faida na sio angamizo. Kanisa lilishangaa Yakobo ndugu yake Yohana akauawa. Lakini Petro alivyokamatwa ndipo wakashtuka. Angalia hapa, Biblia inasema hivi, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa, muda maalumu. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Kilichotokea ni nini? Malaika alishuka, godly intervention. Malaika aliachiliwa, akaja akafanya mambo yake pale, Petro huyo. Lakini sikia, kanisa wakati wa Yakobo lilikuwa wapi? Walikuwa wapi mpaka mwenzao akauawa? Ukoo unawezekana watu wamekufa kwenye ukoo, watu wanakula bata hawajui, wanashangaa. Mtu wa kwanza, watu mpaka washtuke ndio waanze maombi, ndio wana rescue. Mtoto wa kwanza amepigwa, watu wanashangaa, wa pili, wa tatu, ndio watu wanashtuka. Kanisa lilikuwa wapi? Ndivyo maisha ya leo tunavyo, mpaka ushtuke, ukae kwenye nafasi, ndipo kuzuia.